Ila kwenye hiki cheti ambacho leo hii LATRA anatupa kinaenda kutuheshimisha zaidi na zaidi. Hivyo kwangu mimi naona ushirikiano. Lakini la mwisho, cheti hiki kinatupa taswira chanya. Tunaanza kuonekana kwamba ni vijana tunaopambana kuelekea kwenye nini? Kwenye uchumi, kujitegemea. Amesema hapa Chenja kwamba tunafika mahala sasa tunaweza tukakopesheka viwanja, tunaweza tukakopesheka vifaa vya ujenzi, tunaweza tukawa na mtaji, tunaweza tukaagiza. Lakini pia kwenye halmashauri, mke wako kupitia, kwa sababu ni mwanamke, akapata nini? Mkopo. Wewe unatafuta riziki na mama anatafuta nini? Riziki. Humwachi, kwa sababu sasa hakuna maneno yale wa mama nyumbani. Zamani ulikuwa ukienda, he, mama yako anafanya kazi gani? Mamangu mama wa nyumbani. Lakini unaweza kukuta mama anafuga kuku, anafuga ng'ombe, ana hela kuliko baba. Uongo? Alafu unaenda unasema, hey, haya we jina lako? Mimi naitwa Edward Mpogolo. Mama, baba yako anafanya kazi gani? Baba yangu mimi ni askari. Mshahara sio 300,000. Mama yako? Mimi mama yangu mama wa nyumbani. Sasa mama wa nyumbani kila siku anauza maziwa lita 40.
Na lengo hasa la hizi jitihada kwa kuunda SACCOS kwa pikipiki, kwanza ni kuweza kiuchumi. Tunaamini wakiwa pamoja, na tumesikia kauli mbiu ya wenzetu wa ushirika, SACCOS suluhisho la mitaji. Kwa hiyo tunaamini wakiwa kwenye SACCOS ni rahisi kupata mitaji na wakiepuka ile mikopo ya kausha damu ambayo inapata huko mtaani, wao wenyewe wakopeshana ndani kwa ndani. Lakini kwa zaidi ya hapo, sisi wakifanya kazi ya kutoa leseni kwa niaba ya LATRA wanapata 20% ya mapato yote ambayo wanakusanya. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya mtaji, wakiongeza na hisa zao, ile kauli mbiu ya suluhu ya mtaji inakuwa imepatikana. Lakini pia tunataka wao wenyewe chini ya umoja wao wajisimamie wenyewe, badala ya kusimamiwa na polisi, kusimamiwa na LATRA na watu wengine wa serikali. Wao wapange wenyewe, wavae helmet, wavae hizo sare zao, wasivuke taa nyekundu. Kwa hiyo mfumo mzima wote wausimamie wao wenyewe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo tunaendeleza mwendelezo wetu wa SACCOS hii tukiwa na matumaini makubwa sisi kama viongozi kuleta mafanikio na matokeo mazuri kwa taifa letu yatakayotunufaisha. Matokeo haya yatatunufaisha katika maisha yetu kwa sababu SACCOS ni suluhisho la mtaji. Tunataka kuhakikishia wadau kwamba huu sasa ndio mwanzo mzuri. Kama walikuwa wanatukimbia, lakini washukuru CRDB bega kwa bega, sasa karibia vyombo zaidi ya 700 mpaka 1000 wametukopesha. Sasa tuko na mfumo mzuri, tutakapowahitaji basi muwe tayari kutushika mkono.
Tutafaidika wanachama wote wa Maupida SACCOS. Mtu wa CRDB hapa amesimama, amesema ana mabenki zaidi ya 60. Hizo benki zote mzee tumepita. Yaani milango iliyoandikwa vuta ile kwa makurugenzi yetu tumevuta mpaka tumechoka. Lakini ilikuwa rahisi kwenu. Ukiangalia benki zote zinakopesha kwa 20%. CRDB kwa kupitia DC tuliwaambia sisi tutakopa kwa 15%. Kwa hiyo leo hii utaangalia tukitaka kukopa bajaji ya magurudumu matatu tunaanza na kianzio kwenu cha shilingi 1,960,000. Lakini na nyinyi mkajipange sasa, kwenye akaunti tumefungua nyingi, muangalie ni jinsi gani mnaturudishia na nyinyi percent. Amrudishi kwa jamii. Kwa sababu Hodari akaunti tumefungua. Uongo? Hodari akaunti tumefungua sana. Sasa tunaona kuna mawakala mmewapa kufungulia watu akaunti kuna percent narudi, lakini na nyinyi bado hamjaturudishia. Mkutano huu mliwaona kidogo LATRA? Mtaliangalia.